Kuna aina nyingi sana za aina ya muziki, mdundo wake ambao asili yake ni ngoma hufanya aina ya uchezaji kutengenezwa ili kuendana na mapigo. Hii ni contemporary dance, ni kitendo cha kufanya mwili wako uweze kunyumbulika zaidi na kuendana na mapigo tofauti na yale ya ukakamavu. Afrika tuna aina nyingi za uchezaji ambao huvutia na kutueleza sisi ni watu aina gani, na hata mataifa magharibi nao wana aina ya uchezaji wao. Jambo baya kwetu, tunaanza kutupa aina ya uchezaji ambao unatutambulisha sisi kama Afrika.
Sanaa ya uchezaji katika miaka karibuni nchini Tanzania inakuwa kwa kasi, kwa vijana wengi kuanza kuingia, lakini vijana wengi ambao wanaingia katika sanaa ya uchezaji wanaingia katika muziki wa Bongo Flava. Nimefika hapa kwa sababu wana kitu tofauti, wao wanafanya sanaa ya uchezaji katika muziki wa asili, lakini pia aina mpya ya uchezaji ambayo inachanganyika na muziki kutoka magharibi. Kwa hiyo karibu tuweze kuona na kitu gani tofauti na sanaa nyingine ya uchezaji nchini Tanzania. Mpenzi mtazamaji wa Mlimani TV, nipo katika ukumbi wa makumbusho nikiangalia mazoezi ya uchezaji ambaye inahusisha Haba Haba project ambayo itafanyika baadaye mwaka huu na mwezi huu. Lakini hapa nipo na baadhi ya wachezaji ambao watakuwepo katika concept hiyo wakifanya mazoezi yao. Nataka kujua machache kutoka kwao. Kwa nini kwanza wapo katika sanaa hii ya uchezaji? Unaitwa nani kaka?
Naitwa Malichila.
Omari Chila.
Ndio.
Kwa nini umeamua kuingia katika sanaa ya uchezaji?
Nimeamua kuingia katika sanaa ya uchezaji kwamba napenda kucheza. Alafu pili nafanya muziki tu kama kazi yangu.
Unafanya sanaa ya uchezaji wa muziki wa asili au muziki wowote?
Mimi nafanya hip hop, nafanya modern traditional, nafanya conte, nafanya Latin dance.
Unafikiri ni aina gani ya uchezaji ambao unaweza ukamvutia mtu kirahisi kuliko ni mwingine?
Kwa asilimia nyingi wengi sana wanapenda wakiona kwamba tukicheza traditional, modern traditional, ambao kwa mimi crew yangu na kwa sisi hapa Haba na Haba tulikuwa tunafanya hiyo, lakini kwamba kwa nani Haba na Haba tunafanya sana contemporary.
Kuna utofauti gani wa uchezaji wa muziki wa asili na muziki wa kisasa?
Tofauti ipo kubwa sana. Mimi naitwa Lois Funga Funga. Kwenye traditional tunaangalia sana mila na desturi zetu, lakini kwenye modern tunaangalia biashara zaidi. Kama unavyoona watu wametoka kwenye analog wameingia kwenye digitali, umeona. Kwa hiyo hizi modern zenyewe ni digitali pia, lakini traditional ina utofauti wake ni kwamba wapi tulipotokea. Kwenye modern tunaongeza kama hip hop sijui nini, ambavyo sio vitu asili yetu sisi. Vitu asili yetu sisi ni kule kwenye chimbuko lako, sijui sindimba, mangaka, vitu kama hivyo.
Kwa miaka mitano ijayo unaichukuliaje sanaa ya uchezaji wa muziki wa asili Tanzania? Itapotea au itazidi kukua?
Kwa mfano tunaweza kusema zitakuwa zinapotea kwa sababu moja. Kwanza uthamani, hatupewi ile thamani ya asili yetu. Tunatoa thamani ya vitu vinavyokuja tu vinaibuka kuliko thamani ya ile chimbuko letu wapi linapotokea.
Mwana Mlimani TV nikaona nimtafute kocha au mwalimu wa mazoezi haya aweze kutuambia kuna kitu gani kipi ambacho anakifanya kuweza kuwaweka vijana hao wawacheze katika muziki ambao utawavutia watu wengine, yani ubunifu gani ambao anautumia kama kocha. Kitambulisha kwanza jina lako, unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Robert Ngoroma, ni mwalimu wa contemporary dancing na ni dancer vile vile. Tunajaribu kuwafundisha vijana kuhusiana na minyumbuliko ya ubunifu. Kitu kikubwa ambacho tunawafundisha hapa ni techniques, namna gani ya kutambua miili yao, namna gani miili yao inaweza kutoa lugha, kwa sababu contemporary dancing ni lugha ya mwili.
Mpenzi mtazamaji wa Mlimani TV, na haya ni mazoezi maalum ya Haba na Haba, na mimi nimeweza kuonyesha kipaji changu kidogo kuhusu sanaa ya uchezaji. Nikiripoti kutoka katika ukumbi wa makumbusho jijini Dar es Salaam, naitwa Hosea Mchopa wa Mlimani TV, elimu kwanza.